Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo wafanyabiashara katika kaunti hiyo haswa wale wenye biashara ndogo sasa wanamtaka Rais mteule William Ruto kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
Aidha, wafanyibiashara hao wakiwemo kina mama wanaouza mboga, wenye maduka ya rejareja na wahudumu wa bodaboda wameitaka serikali ijayo kupunguza ada za kuanzisha biashara, wakilaumu ugumu wa kuanzisha biashara humu nchini.
Aidha, wameitaka serikali mpya kuboresha hali ya mazingira ya biashara watakapoanza kazi.
Tunajua wakati wa campaign period, Mheshimiwa wetu, Rais wetu Ruto, ulitembea Kenya nzima na ukaweka ahadi kwa Wakenya. Na sisi tuna imani na wewe, ukiwa na timu yako, mawaziri wako utakao appoint, mawaziri wako watakao ketia viti hivyo, pamoja na bunge kwa ujumla, mtashirikiana na zile ahadi umeweka kama rais. Sisi tuna imani kubwa kwamba Rais Ruto ataenda kututekelezea. Sisi kama Wakenya hatuna hofu.
Kwa hivyo tunaomba rais wetu, venye uliweka ahadi ya kuwa bottom up, usimame na bottom up. Wamama wa mboga, vijana wa bodaboda, walala hoi, usitusahau. Poti yetu ulisema utairudisha Coast. Tunakuomba poti yetu uturudishie, maana ninajua wewe ni mtu unajua mambo ya bottom up.
I want to assure you that we don't have doubt about what you promised us. We believe that you will fulfill whatever you promised us. As far as our economy is concerned, economy is not so good. Business have collapsed. So we believe and we have no doubt that you will uplift this economy.
Nataka mkumbuke ya kwamba hakuna kitu kizuri cha kuchagua mtu kwa kiti ambao ashatoka chini. Alitoka chini kwa kufuga kuku, anajua kile kinauma mwananchi. So tunaamini kwa siku 100 atatengeneza kile cha muhimu.